Babako tuko live na maisha. Kaa kitaalamu, sio? Mwanetu ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto 8 na alianza kufanya kazi kwenye jeshi la Marekani akiwa na miaka 18 na baadaye akaenda kusomea ishu za kutengeneza TV na akafanikiwa kuja kufungua duka lake ambalo linahusiana na vitu vya kutengenezea TV. Alikaa nalo kwa muda wa miaka 7, lakini aliingia kwenye historia ya kuwa mtu wa kwanza kugundua remote duniani. Anaitwa Joseph N. Jackson. His name, it is what it is. Mtu mweusi amerepresent vile ambavyo inatakiwa. Highness Derrick behind the camera, Sandy Tem, enough respect. Jonijooo, that's my name. Leo kwenye Now You Know, MAZNAT. Karibu sana kwenye Now You Know. Uko poa? Umependeza. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Nataka nijue bei yako ya viatu wewe haiwezi kuzidi shilingi ngapi? Ikizidi shilingi ngapi hauwezi kununua?
Ikizidi milioni.
Milioni ngapi?
Kama milioni hivi 500,000 siwezi.
Kwa nini hauwezi kuzidi hapo?
Na malengo tofauti kwenye maisha. Yeah.
Sawa. Hivi jina lako kamili kabisa ni nani?
Maza Yusuf Sinare.
Vitu vitatu ambavyo vikikosekana nyumbani kwako unakosa raha.
Maua, maji, sauti ya friji.
Leo usiku umenialika nyumbani kwako dina. Nikija na watu wa aina gani, wenye tabia gani, wewe unaweza ukafurahi na ukaenjoy?
Ukija na watu ambao ni wacheshi.
Wanaume wa Dar es Salaam wa define kwa maneno matatu.
Bonge la swali. Wacheshi, smart na waongo.
Kwa nini waongo?
Kwa sababu mimi nafanya kazi ya urembo, nakutana na wanawake wengi sana, wadada wengi sana, wanalalamika sana. Kwa hiyo kwa sababu mimi wanalalamika na imagine labda itakuwa kwa sababu ya uongo. Nakwambia amenidanganya hichi, amenidanganya kile. Kwa hiyo miaka 15 ya kufanya kazi na wanawake, wanalalamika sana. Kwa hiyo nahisi kama watakuwa wanaume wa Dar es Salaam waongo.
Watu wenye tabia gani huwezi kuajiri kwenye ofisi yako?
Watu ambao hawana hofu ya Mungu na watu ambao hawajitambui, yani hawana bidii, na pia siwezi kuajiri mtu ambaye hana focus, yani mtu ambaye hana ndoto zake na kuzifuatilia. Yes.
Sawa. Tabia gani ambazo ukimwona rafiki yako wa karibu kabisa anazifanya unaumia, unachukia?
Akikubali kuonewa, kwa hiyo naumia, kwa sababu kuna vitu vingine mtu sio lazima ukubali kufanyiwa au kujifanyia wewe mwenyewe. Kuna mtu najua anaonewa na mwingine anajionea. Kwa hiyo mtu akiwa na rafiki wa karibu akiwa anakubali kuonewa au mwenyewe anajionea, huwa anaumia.
Okay. Nguo za aina gani ambazo unapenda sana kuvaa?
My favorite. Nguo za mazoezi. Sema navaa wakati wa mazoezi. Lakini nikivaa nguo za mazoezi nakuwa very comfortable.
Okay. Vitu gani ambavyo ukiviona unakuwa na huruma sana, ukiviona vinatokea unajisikia vibaya, unakuwa na huruma?
Aha, nakuwa na huruma na watu wa aina mbili. Nawahurumia sana wajane ambao ni wazee. Unakuta mtu alishapoteza mume wake afu tayari mzee. Kwa hiyo anakuwa hawezi kupata kipato vizuri na kujikimu. Alafu pia naonea huruma sana watu wenye kuishi mazingira magumu, kwa sababu sometimes it's not by choice, inatokea by chance, unakuta wamepata mazingira magumu. Kwa hiyo inaniumiza. Kwa hiyo nina Mrinda Foundation ambayo huwa inasaidia watu wa aina hiyo kwa kupata support ya MAZNAT Limited, yes. Kwa hiyo hao ndio watu ambao natamani kila mara niwasaidie na nimefanikiwa kwa kiwango fulani.
Sawa, safi. Wanaume wa design gani sio rahisi MAZNAT kuwazoea?
Mi sipendi mwanaume anaongea sana. Akiwa anaongea sana nachanganyikiwa. Kwa hivyo mimi siwezi kuzoea na mwanaume ambaye anaongea sana. Mimi naamini mwanaume anatakiwa anyamaze. Aongee akiwepo na wewe tu ndio aongee sana. Lakini akiwa mbele za watu, akiwa na watu wengi sipendi. Kwa hiyo mimi kupo na mwanaume anaongea sana sitaki hata kumzoeana naye.
Sawa. Umesafiri nchi tofauti tofauti. Nchi gani ukiwa Bongo ukikumbuka unaimiss?
Singapore.
Kwa nini unapapenda sana?
Kuna maua mengi sana. Yes, pasafi, pana maua mengi. I love the country. Natamani kwenda tena.
Okay, safi. Wimbo wa mwisho kusikiliza kwenye gari yako ulikuwa ni upi?
Natamba.
Kwa nini unaukubali sana?
Oh God, natamba. Okay, yeye ameimba natamba kwa sababu ya mpenzi wake na nini. Lakini ile neno natamba kwangu mimi natamba kwa sababu naamini mimi, yani katika watu ambao Mungu anawapenda sana na mimi Mungu ananipenda. Yes. Kwa hiyo natamba kuwa mtoto kipenzi wa Mungu, yani God's favorite daughter.
Kwa hiyo natamba kuwa kipenzi cha Mungu, yeah.
Wasanii wawili wa Bongo ambao wakiachia nyimbo lazima uzitafute na uzisikilize kwa namna yoyote, huwezi kupitwa.
Nani mpaka nimecheka. Aliimba kuhusu yule alikuwa anamwimbia dem wa Kimasai, nani ule mwimbo, ngoja.
Jinako.
Yes, Mama Yoyo. That's my favorite song. Na akitoaga nyimbo najaribu kufuatilia na kusikiliza. Yes, and then msanii mwingine ni Aslay. Yeah. Napenda sauti yake, yeah.
Sawa. Vitu gani ambavyo hupendi kumfanyia mtu kabisa? Yaani hujisikii kabisa na ukivifanya unaona kweli nimekosea.
Sipendi kumdhulumu mtu. Yaani sipendi kuwa dhulumati. Kwa hiyo katika kufanya biashara miaka yote, kwa kweli nimejitahidi sijaidhulumu mtu na sitarajii kudhulumu mtu. Ehe, yeah. Alafu kitu kingine sipendi hii mi mkali.
Wewe ni mkali.
Yeah. Kwa hiyo sasa sometimes nakuwa mkali alafu mtu ambaye hajanizoea anashtuka. Especially kama kazi hazijaenda zinavyotakiwa au kama makubaliano hayajaenda yanavyotakiwa. Kwa hiyo hicho hapo saa nyingine kinaniumiza. Yeah.
Sawa. Vitu vitatu lazima uwe navyo kabla kutoka out usiku.
Sitokagi usiku.
Kwa nini hutokagi usiku, Maznat?
Napenda kusoma vitabu.
Kwa usiku waga unatuliaga unasoma vitabu.
Yes, sipendi kutoka usiku.
Okay. Kwenye WhatsApp yako hupendi kutumiwa vitu vya aina gani?
Kwenye WhatsApp yangu mimi? Sipendi kutumia chochote ambacho kipo na maadili. Ukinitumia tu yani nakublock hapo hapo. Hapo hapo. Block list refu kwa kweli.
Sawa. Tabia gani hutaki waje kuwa nazo watoto wako au tabia gani hutaki watoto wako wawe nazo kabisa?
Sitaki uvivu. Yeah, uvivu, sitaki watoto wangu wawe wavivu kabisa, sitaki wawe waongo. Alafu pia nasali kila siku. Watoto wangu wasiingie kabisa kwenye haya mambo ambayo yameingia sasa hivi kwenye ulimwengu. Yeah, yeah.
Unapenda kwenye mapenzi, unapenda mapenzi ya aina gani?
Wewe ni mchokozi. Napenda amani. Napenda mapenzi yenye amani yani. Alafu na amani iwepo kwa wingi, kusikilizana, alafu pia napenda kudekezwa.
Okay, kudekezwa. Na kuona una pete umevaa na nini, vitu gani ambavyo waga unapenda sana kuvaa mwilini mwako?
Silver.
Lazima uwe nayo.
Yeah, napenda silver sana.
Nywele ni nyekundu sasa hivi tunakuona nazo. Kwa nini hizo?
Nyekundu miaka mingi.
Miaka mingi. Kwa nini unaipenda sana hiyo rangi?
Najiamini. Yaani ni ngumu mtu ambaye hajiamini kuwa na nywele nyekundu. Yeah, kwa hiyo najiamini sana.
Sawa. Kuna karatasi jeupe liko pale. Pale nimelichomeka vizuri kabisa. Kuna maka pen iko pale. Nataka uniandikie Maznat ni nani kwa neno moja tu. Ni mtu gani?
Niandike Kiingereza, Kiswahili.
Chochote kile. Kwa neno moja tu.
Kwa neno moja tu.
Yeah, ni mtu gani? Mkarimu. Sawa, ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Swali nalolikumbuka? Aha, napenda vitu gani vipo nyumbani?
Okay. Lingine?
Na sipendi watoto wangu wawe na tabia gani?
Okay. Sawa, nice. Bwana, this is how we do. Asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know. Wahuni sio watu wazuri, Loki Nene, kizazi jeuri. Jonijooo, that's my name. Asante pia kwa Derek behind the camera. Leo nilikuwa na Maznat kwenye Now You Know. Done deal, game over.
Naitwa Maznat kutoka Maznat Limited. Unaangalia Now You Know na Jonijooo.